Uchoraji unahitaji ubunifu wa hali ya juu, kwani mbunifu hutumia muda mwingi kufikiria kitu anachotaka kuchora ili kikubalike na jamii. Kwanza ni wazo, kisha kulichora wazo hilo kwenye picha na kulifikisha katika hadhira.
Ubunifu kitafsiri ni mawazo, idea, unakuwa na idea yako.
Kitu cha kwanza ni wazo, ndio lengo kuu. Ukiwa na wazo, mpango ukikamilika, unatoa ili mtu anayeona au watu wanayeona ikubalike moja kwa moja.
Msanii Masudi Kipanya, kutoka uchoraji wa katuni hadi kubuni na kutengeneza gari la umeme, wachoraji wenzake wanasema ameletea heshima fani hiyo, kwani sasa jamii itaitambua.
Fanya Masudi ni zaidi ya usanii. Sasa pengine watu ambao walikuwa wanaona tasnia hii ya uchoraji ni si kubwa, kwa hiyo wameona kumbe inaweza ikawa kubwa ikaleta pato la taifa.
Na kwa sisi wasanii tunabuni vitu vingi, lakini mwenzetu Masudi Kipanya amebuni zaidi. Kwa sababu hilo gari la umeme inamaanisha watu wengi tuta afford, kwa sababu si unaweka tu betri, ikishajaa unaendesha gari lako.
Hapa wachoraji wengine wanahimizwa kubuni vitu vikubwa ambavyo vitaleta mapinduzi katika taifa.
Tuige, tuwe na ubunifu hali ya juu. Unajua mtu unapobuni kitu kikitoka, ndio hivyo Tanzania mzima au dunia nzima unakuwa maarufu na unakuwa na mafanikio makubwa.
Wadau wanaombwa kusaidia fani ya uchoraji ili ifike mbali na kuchangia uchumi wa taifa.
Kwa hivyo watu wenye vipaji kama hivyo inabidi wanyanyuliwe ili vipaji vyao vikue na vionekane.
Ni bado wako watu waaminifu ambao wakiwezeshwa wanaweza kutengeneza vitu kama hivi na mambo yakawa mazuri zaidi.
Ismail Bugdha, TBC.